The Independent Policing Oversight Authority, IPOA, has launched investigations into the killing of four people during the Masimba Kajiado riots. It is alleged that police officers killed four and injuring six others as they tried to disperse the crowd.
And as Raquel Muigai reports, the Thursday incident appears to have added more salt to injury to the families that have been struggling to come to terms with the deaths that have arisen from elephant attacks in the area, paralyzing their daily routines. 7 schools remain shut since the incident.
Nchere ore enkishui oltung'ani naa kitalaku Olaitoriani.
It is a prayer session at the home of Letomir Topoika in Esiteti village in Kajiado County.
Metaa ore kuna baa naa.
One of the four people who were killed during the Masimba riots on Thursday.
Tulitoka nyumbani mzuri. Sasa venye tulikuwa tumepita hiyo njia ndio tukapata hiyo kisanga, it happened immediately. Sisi tukaingia kwa porini, yeye akakuwa ndiye amepatikana na risasi ya kwanza. So aligongewa kando ya barabara, tulikuwa pamoja na akakufia hapo hapo.
Not only are they counting the loss of their brother, but also that of their herd of cattle that they were taking to the market on that day.
Mimi iko shida hakuna naangalia Bama sana, hakuna kitu nakosa.
Mimi ningekuwa kwanza naruhusu kwanza twende kotini tuone hao maaskari kwanza walifanya hii kitendo.
According to the chief executive officer at IPOA, investigations are underway into the killing of the four to establish the culpability of police officers from areas of Makindu, Masimba, as well as GSU officers who are on their way to Mombasa from Nairobi.
We have already communicated to the Inspector General to allow us to access those police officers, particularly the GSU officers who are based in Mombasa, such that from Monday, IPOA will be in Mombasa taking the final parts of the statements from the GSU officers.
Statements of the six survivors of the shooting incident have also been recorded by IPOA.
Hawa jamaa wa Land Rover tatu zikatokea na akaanza tu kushoot risasi ovyo ovyo, ndio sisi tukapatikana na hiyo risasi, mimi nikapatikana mguu.
Hadi ng'ombe 25 tulikuwa tunapeleka huko soko, hatujapata hata hadi mpaka saa hii.
The Thursday riots at Masimba were prompted by deaths resulting from elephant attacks deep within this village of Esiteti in Kajiado County. Felix Muloma's grave is still fresh, covered by these thorny bushes, as if to remind the family of the tug of war between life and death, a daily struggle to remain alive on land where humans and elephants are finding it hard to coexist.
Alikuwa mwalimu pale Nemasi, alitoka asubuhi akienda tuition, alipotoka shuleni akaenda Masimba town, akaenda kufanya shopping ya nyumbani. Kurudi akapatana na huyo mnyama, ndo akapatana naye kwa hiyo mto. Ilikuwa maeneo ya saa 10 ya mchana.
Felix Muloma was trampled by an elephant on 21st of May this year, his death being the latest and adding to the list of at least 8 deaths within a span of 3 months. These notwithstanding the numerous risky encounters that the villagers have had, no one here is stranger to adrenaline.
Imeua watu wengi sana mpaka watoto wa shule. Itapita ikiharibu haribu vitu, ikiharibu miti, hata ikipiga ng'ombe. Tangu hii maneno ya ndovu itokee, wiki 2 watoto hawajaienda shule.
Na mchana sana ndovu haonekani, lakini masubuhi na majioni, wakati jua inaenda kutua, wanaanza kutoka kwa maficho, wanakuja kwa manjia. Kwa inakuwa kero kwa watoto, inabidi sasa watoto wakuja wamechelewa shule, waingie kama saa 3 saa 4, na watu wa release mapema saa 9. Hatuwezi kukaa mpaka saa 11 kawaida.
145 learners have been affected in this school, among them 20 KCPE candidates and 11 grade 6 candidates. 7 schools in total have been affected in the area.
Shule tutafungua, sababu tumeambiwa kufence shule moja ni shilingi 500,000. Sasa nimemwambia leo county commissioner wetu hapa na DC huyu tuanze kufanya mpango wa kufence shule na kuprotect shule ili tufungue shule watoto waingie kwa shule.
Na je, mtoto kutoka nyumbani mpaka shuleni? That's a problem.
Wangetafuta jinsi hao wanyama watolewe katika maeneo ya watu, waende warudishwe kwa mbuga. Mbona mbuga iko hapo Chyulu.
Warudishe huko na wengine warudishwe Amboseli.
The human-wildlife conflict in Esiteti stems from a contentious land issue between two communities that has since blocked the wildlife corridor that allows the elephants to move from Amboseli National Park to Chyulu and Tsavo West, a land tussle that has remained in courts for years.
Nitaenda kuita mkutano wiki ijayo na waziri wa ardhi na waziri wa tourism na mimi na hawa viongozi, tutafute alternative solution, tusitegemee mambo ya koti, sababu sasa koti inaweza kuchukua miaka mingi na tusipate suluhu. Tutaita viongozi wa pande ile pia wa Makueni. Hatuwezi sasa kukaa hivi tunangojea koti na watu wanakufa.
The locals at Esiteti believe they're merely flirting with their lives. The elephant-led deaths that pushed them to riot have added more deaths from police bullets. Survivors of the Masimba riot that took place on Thursday the 2nd are still recuperating at this hospital. But for their families deep within the villages of Esiteti in Kajiado County, a bigger trouble still remains, that of the human-wildlife conflict that has gone on for years, paralyzing their daily lives. Raquel Muigai, Citizen TV, at the Makindu Sub-County Hospital in Makueni County.